GB, nilikusikia unasema si viongozi wa Simba hawana mipango. Niko sahihi?
Kwenye ligi, kwenye ligi
Ah, ni kwenye ligi ndio hawana mipango, tofauti na Yanga.
tofauti na Yanga. Haswa zwa mipango
Okay. Ni wapi ambapo wamewazidi?
kwenye rushwa.
Ah, ndio mipango ambayo si viongozi wa Simba hawana. Ndio ulikuwa unailalamikia kwamba Simba hawana mipango.
Simba hawana mipango.
Tutamwambia aje na kithibitisho hapa, uithibitishie umma, kwa sababu unapoongea hivi vitu vinaenda mbali zaidi, watu watataka vithibitisho, unaweza ukaingia matatani mtaani. Kwa hiyo chuja maneno ya kuongea.
Matata mimi siogopi.
Si swala la
Msinitishe na siogopi. Mimi naangalia evidence. Mmepewa, ngoja nisikilize basi.
Mtani.
Mechi na Geita ilikuwa penalti yadi 22.
Mwamuzi pekee ndiye ambaye ameweza kuzitafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Sasa unaponiuliza mimi, unanihukumu mimi ni shabiki.
Hakuna, nisikilize basi. Hakuna wewe bisha kwamba hicho vitu havijawahi kutokea. Umeelewa?
Mhm.
Penalti na Geita. Sawa, msimu wa mwaka jana yadi 22. Refa hajui kama pale ile ni yadi 22.
Wewe unaingilia sasa maamuzi ya mwamuzi,
Mechi na Ruvu Shooting. Kona inapigwa, kuna kona ambayo inapigwa direct, mtu anapiga header goli ni offside. Na marefa wote wamefungiwa, ninakwambia. Mechi na Azam, huyu Lagija si Lagija akufungiwa miezi 8.
makosa ya kibinadamu.
Penati ya Dube na mpira wa Lomalisa umetoka afu akautia ndani, Yanga Faisal akafunga.
Unajua kinachomuumiza mtani ni kwamba kuna aina magoli Yanga tunafunga kwao hayapo.
Okay.
Yaani unapata yale magoli ambayo yanapatikana Amerika ya Kusini katika ligi za kule.
Mimi nazungumzia viashiria vya rushwa, nazungumzia magoli ya timu.
So viashiria, yani wewe unazungumzia goli ambalo goli zuri. Sasa unapoingilia maamuzi ya
Penati nje ya 22 goli zuri. Goli zuri sio magoli aliyofunga Chama yule mtu anakaa anainuliwa anafanya nini uone.
Lakini makosa ya waamuzi haipo tu kwa upande mmoja.
Nipo upande wa Simba. Simba lini wamepewa penati nje ya hadi 20? Mimi nazungumza vitu na evidence.
Hapana, hapana. Mapenzi yamekuzidi, unaongea kwa hisia sana bwana.
Yaani ninapozungumzia mikakati, umesikia?
Au ni mfia timu kawaida.
Mfia timu lakini sasa
Mimi nazungumza vitu vya uhalisia. Ninapozungumzia mikakati, kwa mfano, mara ya mwisho Yanga kupoteza kikombe, yaani mara ya mwisho Simba anachukua, sawa, anachukua ule msimu wa 4.
Mhm.
Yanga alifungwa na nani? Alifungwa na Coast, akafungwa na Namungo, akaja akafungwa na Azam. Baada ya pale hizi timu Yanga GSM aliingia nazo mikataba zote, kazi zamini zote.
Ah, kwa
Mpaka leo zile timu zishawahi kuifunga Yanga. Ndio mikakati tunayoizungumzia. Sizungumzii rushwa tu peke yake.
Unaona anavyochanganya mambo.
Umeelewa? Coast GSM akaingia, akamtoa Bin Slum akaingia yeye.
Azam, Azam,
Tangu siku ile Coast amemfunga Yanga. Na Azam tangu aingie mkataba wa miaka 10. Umeona Azam kapata matokeo?
Azam TV, Azam TV,
Nyoosha maelezo.
Nini?
Azam TV au
Mimi nataka nimpe mfano hai.
Kwani Azam nini unachoangalia?
Sikiliza mtani. Fly Emirates walishawahi kukaa mbele kifuani mwa Madrid.
Tunaizungumza Azam FC, siwazungumza timu za mpira.
Yaani nasema hivi, msimu wa mwisho Simba anachukua ubingwa. Yaani mimi naongea na data ujue. Ukija kubishana ubishana na data. Msimu wa mwisho Simba anachukua ubingwa. Timu zilizoisumbua Yanga ni Coast, Yanga anafungwa 2-1. Sawa? Anakuja nani? Namungo, Yanga anafungwa 3-2. Anakuja Azam, Yanga anafungwa 1-0, goli la Dube. Hizi timu hizi kwa nini zote ameenda kuzipa udhamini? Na tangu azipe udhamini GSM mpaka leo hazijapata matokeo. Na Yanga zinafungwa tu nje ndani nje ndani zote. Coast GSM kaingia pale, tangu aweke udhamini Coast mpaka leo hii hajawahi kupata hata sare. Tunakuja nani? Namungo mpaka leo hii anafungwa nje ndani. Sawa, GSM ndo mkataba. Tunakwenda wale nani? Azam tangu aingie mkataba wa miaka 10 ndio mara ya mwisho Yanga kufunga. Ule mkataba wa miaka mingapi? Si miaka 3. Mara ya mwisho Azam kuifunga Yanga ni miaka 3 iliyopita. Goli la Dube. Alipoingia mkataba wa miaka 10 biashara imeishia hapo. Singida United GSM anapigwa nje ndani, akikutana na Simba anakaza, akikutana na Yanga chele mshelem.
Anahukumu kutokana na kile ambacho anachokiona. Bado hajaingia ndani.
Unajua yani tuangalie na mpira namna ambavyo wanacheza, si ndivyo?
Yani umeenda mbali sana.
Yani utailaumu bure kwa sababu ukiangalia Coastal Union na Simba na wanavyokutana utaweza kusema Coastal Union wanaizungumza kila siku ni Simba B.
Huu ni mgongano wa kibiashara na makampuni. Sahihi, sahihi.
Coastal Union ni Simba B. Kwa hiyo kama Simba akiifunga Coastal Union moja kwa moja tuihukumu kwa sababu ni Simba B au kwa sababu inazungumzwa hii ina unasaba wa
Tawi lao. Au tuiweke vipi?
Coast, umesikia?
Simba.
Hebu nisikilize.
Coast na Simba wakikutana unaona kabisa mpira unapigwa. Kama mtu anafungwa anafungwa kwa uwezo wake.
Kwa hiyo akikutana Yanga na Azam, Yanga na Coastal, Yanga na Namungo, Yanga na Singida sasa hivi uone.
Yanga na Azam siku zote, Yanga na Azam, Azam anatangulia goli mbili, Yanga anakuja nyuma anakomboa goli la tatu.
Hao Coast anawasemea.
Goli si lile hivyo, kipa yule ana kilo 90 kwani ushindwe kudaka mpira anahangaika nao mpaka anautia golini.
Hao Coast anawasemea sisi ashatutoa kamasi mechi ya FA finali pale Mkwakwani.
Yeah.
Si ndo msimu wa mwisho.
Ambaye unasema sisi ndio tawi letu lile.
Nisikilize basi, ndo msimu wa mwisho.
Umeona walivyotufanyia?
Nisikilize basi, ndo msimu wa mwisho. Baada ya pale si udhamini wa GSM ukaingia.
Baada ya hapo ni maboresho ya kikosi.
Maboresho nini?
Yaani ukiongea hivyo ni kama ukubaliani na kile ambacho Yanga imeweza kukibuild, imefanikiwa kukibuild.
Na EF nayo kwenda kuinunua ni maboresho ya kikosi.
Alafu pia mimi nataka nimwambie kitu kimoja.
EF imenunuliwa na nani? Unajua imenunuliwa na nani?
Hapana, sifahamu.
Usiende katika swala la wamiliki.
Kwa nini timu, hebu nisikilize, kwa nini timu ambazo zinaisumbua Yanga lazima zinunuliwe na wadhamini wa Yanga? EF sasa hivi imenunuliwa na nani? Wewe unajua EF ni timu ya nani?
Mpira wetu unahitaji wadhamini.
Ya nani?
Mwakani ile inaitwa Singida Big Star. Imenunuliwa na Mwigulu Nchemba. Kwa nini wainunue?
Haya ndo mambo mimi nisiyotaka.
Kashaifunga Yanga mara hizi.
Haya ndo mambo mimi nisiyotaka. Unaongea kabisa vitu vinaenda mbali hivi.
Ala, sasa kwa nini haijanunuliwa na Mwigulu Nchemba?
Na vitu vikija kuwa tofauti, weka akiba ya maneno kaka.
Wewe babu toka sasa hivi nenda kalete askari. EF imenunuliwa na nani? Imenunuliwa na Mwigulu Nchemba.
Wazaramo wanasema usinene ukamara, usiongee ukamaliza maneno yote.
Sasa huyo sio Mzalamu, hiyo ni lugha yetu. Hiyo hao ni Wazigua.
Mimi nakwambia
Hao ni Wazigua wanasema usinene uka.
usinene ukamara, weka akiba ya maneno kaka. Mpira wetu unahitaji wadhamini, yani sponsors, kwa sababu timu zina uhitaji wa kila kitu.
Bwana Juma, kwani EF ni timu ya nani? EF si imeuzwa? Oya.
Misimu minne iliyopita nyuma tulikuwa tunaziona timu zinalala katika magari, timu zinakosa hela ya hotelini, timu zingine mpaka beats hawana.
JB,
Kwa hiyo wadhamini wanapokuja kuingia.